Mambo vipi mtazamaji Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kwa like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Unakumbuka siku ya jana kuna moja kati ya habari ambayo ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo imeweka mijadala mizito kuhusiana na mwandishi wa habari wa Millard Ayo Noel Mwingira ambaye alifariki dunia kwa ajali ya bodaboda, na baada ya kupigiwa polisi, polisi wakawa hawaonyeshi ushirikiano na kusema kwamba wao mafuta gari haina mafuta, kwa hiyo wanahitaji kuweza kujaza mafuta ndipo waende kuweza kuchukua huo mwili. Takriban masaa 4 mashuhuda wanasema kwamba iliweza kupita, ndipo ambapo jeshi la polisi liliweza kufika eneo la tukio na kuweza kuchukua mwili. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba wao jeshi la polisi wamesema kwamba haikuwa hivyo na haikuwa kweli kwamba jeshi la polisi lilikuwa gari halina mafuta. Moja kati ya mashuhuda ambao nakujuza hapa mtazamaji wa Baharia TV, yeye alisema hivi Zuchi kapata ajali na bodaboda, hit and run mbele ya mataa ya Masana kama mita 100 hivi. Kutoka saa 8 usiku dereva wa bodaboda akapelekwa hospitali. Umoja wa bodaboda wakakaa na mwili barabarani pale wakiita polisi kisingizio gari haina mafuta. Kwa hiyo huu ni mjadala mzito ambapo gari kusema kwamba haina mafuta ndo ambalo liliweza kuwaibua hawa wananchi ambao waliweza kupaza sauti zao, na baada ya hapo usaidizi wa jeshi la polisi ukaweza kufika eneo la tukio na baada ya kuweza kuchukua. Sasa jeshi la polisi Tanzania limekanusha taarifa inayosambaa katika mitandao ya kijamii yenye kichwa cha habari shuhuda, ikieleza namna aliyekuwa mpiga picha wa Ayo TV Noel Mwingira Zuchi aliyopata ajali, huku ikituhumiwa jeshi hilo kutoitikia wito wa kuchukua mwili mapema kwa kisingizio cha gari haina mafuta licha ya ajali hiyo kutokea saa 8 usiku na kutolewa taarifa. Taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi kwenye mitandao yake ya kijamii usiku wa kuamkia Jumamosi Aprili 27, 2024 kupitia kwa msemaji wake David Misime inaeleza kuwa tukio hilo liliripotiwa saa 10:12 alfajiri kuwa kuna ajali imetokea eneo la Mbezi Makonde. Nikinukuu hapa kile ambacho walikuwa wamekiandika jeshi la polisi, wao wanasema hivi: baada ya kupokelewa taarifa hiyo, maafisa na askari waliokuwa kwenye majukumu katika mkesha wa tamasha la shangwe la utawala lililokuwa linafanyiwa eneo la Tanganyika Packers waliondoka wakiwa na gari ya polisi kuelekea eneo la tukio na kuchukua mwili wa marehemu na kuupeleka hospitali ya Mwananyamala kwa taratibu zingine za kisheria. Taarifa hiyo inazidi kuenea kuwa katika uchunguzi mbaini kuwa marehemu alipata ajali ya pikipiki iliyokuwa amepanda yenye namba za usajili MC 436 CMU iliyokuwa ikiendeshwa na dereva ambaye alipata majeraha na anaendelea na matibabu, na maafisa na askari polisi walifika kwenye tukio kwa wakati na kuelekeza wajibu wao kwenye eneo la ajali. Zaidi, polisi inaeleza na inahuzunishwa na kifo cha Zuchi na kuomba endapo kuna mwenye taarifa za kweli tofauti na kama hizo zinazosambazwa azifikishe kwenye viongozi ili zifanyiwe kazi na hatua kuchukuliwa. Kwa hiyo hayo ni moja kati ya maoni ambayo polisi walikuwa wametoa ama wamefafanua kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walitoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya polisi kusema kwamba hawana mafuta kwenye gari yao. Sasa mtu wa kwanza akasema wanachojua wao ni kukanusha tu kila taarifa, wakati waliokuwa eneo la tukio na video wamerekodi namna wanalalamika, hakuna msaada wa polisi wala nini. Yaani kwa nini wanashindwa kuwajibika pale wanapokosolewa, ila wao wanaona ni sawa kuwajibisha wengine wakiwakosea. Inaumiza sana hii nchi. Mtu mwingine akasema kwamba raia wameshavuka hiyo level ya kusikiliza restart statement, hawataki tena kusikiliza hizo mambo, na wanachojua nyinyi ni sio waaminifu tena, so be humble. Mwingine akasema kwamba hawajawahi kukubali wanapokosolewa, haijawahi kuwa ni kukataa siku zote. Mwingine wa mwisho akasema muache kuandika habari wakati sisi tuna machungu na ndugu zetu, maana mnatuunganisha na polisi wakati tunajua hawana msaada, tunakuwa na machungu, tunajibu kwa hasira, tunapoteza muda na kuweza kusikiliza mambo ya polisi. Jamani, inaumiza kwa kweli. Yani ni mambo ambayo Kusema kweli yanaumiza, hata ukikaa ukitafakari jeshi la polisi unaona kama linakanusha kitu ambacho kinaeleweka. Ni makosa gani ambayo yamekuwa yakifanyika kila mara na kila wakati? Mimi naitwa Ezekia Mtero kutoka Baharia TV. Hao ni baadhi ya maoni ya wadau ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na jeshi la polisi, namna ambavyo walikuwa wameandika taarifa inayohusiana na hizo harakati ambazo zimekuwa zikiendelea. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.